Kwa majina naitwa, most of you guys mnanijua kama Uncle T, but naitwa Twalib Bakari Mungia, the one in the Mazafanta only. And I'm so happy guys. Kwanza kabla tujaenda kwenye kile kilichotuleta, ili tukue au ili tufikishe ujumbe fulani, tunatakiwa sana tuangalie au tuzingatie muda. You guys let me down kwa sababu tumefanya event kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Ratiba yetu itakiwa ianze mapema sana. So tunapoitwaga kwenye vitu and umeconfirm unakuja, ili tuwe tunapata matokeo mazuri kwa majambo tunayoyapangaga au tunayotaka kuyafanya, tunatakiwa tuangalie sana muda. Muda ndio kila kitu. Niliwaiteni hapa, hamkujua nini nimewaitia. Maybe mtakuwa mfike on time, nigawe milioni 10 10 wote. Mmechelewa, shughuli nimeifunga. Maana ilikuwa mkifika kila mtu hundi ya dola 5,000. You guys mmemiss. Kwa hiyo let's jump on the point. Ni hivi. Hello ladies and gentlemen. Nimesema hello ladies and gentlemen. Energy guys. Nakula hapo, yani mambo yako lele lele, vinywaji energy. Hello ladies and gentlemen. Yes, I got you. Nimesimama mbele yenu leo, wengi mnanijua kama Uncle T, lakini majina kamili naitwa Twalib Bakari Mungia. Leo sina mengi ya kusema, bali nina machache yenye maana kubwa sana kwangu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo leo, kwa kunipa afya njema, nguvu na kunifungulia ukurasa mpya wa maisha yangu, stage number 27, Uncle T Beyond 27. Happy birthday to me guys. Tumeizaa leo guys. Ili Tanzania tuna shida moja kwenye event. Mimi naweza nikaongelea chache why hatukui kwenye tasnia yetu. Ujue kwenye kukua kitasnia inabidi akuwe mwandishi wa habari, akuwe msanii, akuwe stylist, akuwe yani watu wote wanaokuwa kwenye entertainment wanatakiwa wakue kwa pamoja. Lakini kwa nini hatukui kwa pamoja? Kwa sababu sisi tunajisahau sana na vya kwetu. Ili tuende mbali, tunavyoona let's say MVCA, tunavyoona let's say Met Gala, hawa ni watu walioamua kuleta ajenda ya nchi yao na wakaibeba kwa pamoja. Media zilisupport, lakini pia watu maarufu walisupport, watu walijua nini wanataka kudeliver. Ndio leo tunaona Met Gala imezaliwa. Lakini tuna tabia ya kupotezea vitu vyetu. Tanzania ndio nchi pekee kwenye Afrika zilizojaaliwa. Okay. Yes, Tanzania ndio nchi pekee iliyojaliwa wasichana warembo sana. Yaani sisi tukiweka Nigeria na Tanzania, wa Nigeria hawatupeti. Lakini leo hii tunaweza kuwa na designer, let's say we can, tunaweza kusema Mahomes. Mahomes ni designer ambaye ametoka kwenye familia ya chini, lakini mpaka leo anafanya kitu kinashokesiwa na watu wanaona. Miss, ili Mahomes afike awe kama Louis Vuitton anahitaji sana support yetu, si ndio guys? Na hatukuwa na jukwaa la hivyo. So ili jukwaa litaenda kubeba designer wetu sana. Tutaenda kuruhusu. Leo tuna Mahomes, kesho tuna Queen Frank na wengine wengi. Queen Frank anaweza kubuni kifuu kikawa nguo. Tunampa muda, tunampa jukwaa na ataenda kudeliver kwa sababu sisi tumemwamini. Lakini pia hii itaenda kumpa nguvu videographer wetu anaweza kushoot video ili akatutolee video kama tunaona Kim Kardashian anashutiwa. Tutaenda atatushutia video, tutaiona hapo. So the Empress Extravaganza is not a cheap platform. Hapo kwanza turudi. It's not a cheap platform. That's why uzinduzi wake umeona umecost a lot. Umecost a lot guys. Hapa mlipo sasa hivi ni Hyatt Regency. Ukiongelea hoteli ya kwanza Tanzania unaongelea Hyatt. Ina hadhi ya nyota 5. Hilo la kwanza. Tupo level 8, most expensive venue in Hyatt. If haujajua, you have to Google that. This is most expensive venue. Unalipia venue peke yake, kila unachokiona kinafanyika kinalipwa separate. So hii yote ni kuipa has event, lakini pia kujua nini tunataka. Guys, we have to supporting each other.
Tunatakiwa tukubali vile tulivyokuwa navyo, tuvitengeneze kuwa vikubwa ili wakawe competitors na wale tunaoona wakubwa. Tunatumia nguvu kubwa sana kuwakuza watu ambao hatujawahi kuwaona, hatuwezi kuwaona. Hauwezi hata ukasema sasa hivi umepata shida utampigia Louis Vuitton atapokea. But mimi nikiwa na shida I can call Mahams na nikaongea naye. So I have kumfanya Mahams awe kama Louis Vuitton. Nafikiri hii ndio inakuwa way ya sisi kufika mbali. Tunajisahau sana. Tunajisahau sana kwenye kukuza vitu vyetu, hasa hasa kwenye vyombo vya habari, watu ambao wana platform kubwa na wengine wengi. Ndio maana mpaka leo unakuta kwenye event kubwa kubwa like AMVCA inavyotokea, ile ni tuzo zinatakiwa wa Afrika waalikwe, lakini sisi Tanzania hatualikwi. Kwa sababu gani? Wanakuwa invitees wote wanatoka Nigeria, South Africa, kwa sababu sisi tumejisahau kwenye sekta ya fashion. So guys, nawategemea sana, nimewaleteni the Empress Extravaganza miguuni mwenu. You guys, you have to eat and leave no motherfucker crumbs. You have to promise me that you are going to eat it. Ili kesho Toke Makinwa akiingia aseme yes, nimemwona mtu fulani. Tunaona wakina Bonang Matheba, wakina nani, hawa wote wamekuwa wakubwa kwa sababu wamepewa thamani kwenye nchi zao. Sisi tunapenda kuchukuliana poa as if tuna hostess wazuri sana. Naweza kuchukulia mfano, tuna Aria, tuna Amigal. Hawa ni wamesoma, wanajua lugha, the wazuri, wanaweza kusimama kwenye stage wakafanya anachokifanya Bonang, ila sisi tunawanyima kujiamini, tunawachukulia poa. This Empress Extravaganza itahakikisha Alia anakuwa na testi kama Bonang. Na waambieni, ninachokisemaga mimi akidondoki chini. Naongea na maanisha. Amigal atakuwa na testi ile ile, kwa sababu Tanzania sasa hivi Gen Z tunaongelea, tuko kwa ajili ya kuonyesha kile wale walioshindwa. And me, I'm here. We are launching the Empress Extravaganza. Enjoy your night. Mimi nitakuwepo kwa maswali na majibu na tunapokea maoni yenu. Maana ya kuwaiteni sio kwamba tumekamilika. Tumewaita kwa ili jambo linalokuja ni kubwa. Nimewaambia lina cost 1.5 billion. Unaweza ukawa hata kwenye akaunti yako una bilioni USD 100, lakini usiwe na quality ya kuingia kwenye hiyo event. Event itakuwa very exclusive. Kinachotokea ndani hakitawahi kuja kujulikana. Tutaenda kudili na red carpet, tutaenda kudili na madesigner tofauti tofauti Tanzania, Kenya, Uganda. Wageni watatoka kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Nigeria and South Africa. Na sisi wa Tanzania tutakuwa ndio wenyeji wetu. Event itafanyika tarehe 18 Disemba Mlimani City. Tumereserve all the venue Mlimani City. Yes, itafanyika tarehe 18 Disemba. Tiketi zake zitaanza kuuzwa tarehe 1 mwezi wa 6 if I'm not mistaken. Tiketi ya kwanza itakuwa na thamani ya milioni 15. So you guys mnaweza kujua kuwa hii event sio ya kitoto. Meza ya kwanza ni milioni 15, meza ya pili itakuwa milioni 10, ya tatu tutakuwa na meza ya milioni 5, 3 na 2. Tumefunga. Kinachotokea ndani hakitowahi kujaga kujulikana, ila it's a fashion event. Hapo ndio unaruhusiwa wewe, unaweza kushona koti la suti likawa wazi mgongoni, tunataka tuone. Unaweza kudesign samaki akatembea, tunataka tuone. Yes, itakuwa na host zaidi ya 11, lakini pia itakuwa na performance from Tanzania exclusive, South Africa, Nigeria na kama sikosei na Kenya. Tutakuwa na, yes, tuna performance hizo tofauti tofauti, lakini pia tunategemea wageni kutoka Italy wa mwakilishi Paris. Kila mmoja wenu mlioamua kuungana nami katika siku hii muhimu ya kihistoria yenye kumbukumbu kubwa katika maisha yangu leo, kesho na kwa vizazi vijavyo. Leo siazimishi tu siku yangu ya kuzaliwa, bali pia natimiza ahadi ambayo nilikuwa nayo moyoni kwa muda mrefu, ahadi ya kuleta maono katika uhalisia. Ni heshima kubwa kuona nyinyi nyote mkiwa mashahidi wa safari hii na mkikubali kuungana nami kusherehekea zawadi hii ya kipekee kwa taifa letu. Zawadi hii ilianza kama ndoto kubwa, maono makubwa na imani kubwa ndani yangu. Leo ndoto hiyo imekuwa halisi. Nne, zawadi hiyo mtakwenda kushuhudia rasmi leo. Inaitwa The Empress Extravaganza. Uzalio wa The Empress Extravaganza Tanzanian Fashion Gala.
Yes. Hii ni event iliyopata msukumo kutoka kwenye The Met Gala event, jukwaa la hadhi linalounganisha ubunifu, fashion, biashara, burudani na mahusiano. Hapa ndio wabunifu wetu, brands mbalimbali, wafanyabiashara, wasanii, watu wa media pamoja na wadau wa sekta ya ubunifu watakapokutana kuonesha Tanzania kwa kiwango cha kimataifa. Lengo letu si kufanya tukio la kawaida la fashion, bali kujenga movement kubwa yenye kuibadilisha tasnia hii nzima kwa Tanzania yetu. Naomba makofi tafadhali guys. Tanzania imejaa vipaji vingi vikubwa, tuna wabunifu wenye uwezo wa kipekee, vijana wenye ndoto kubwa na watu wenye uwezo wa kushindana katika majukwaa ya dunia. Kilichokuwa kinakosekana ni jukwaa sahihi la kuonesha uwezo huo, na ndio maana leo hii rasmi The Empress Extravaganza imezaliwa kama sehemu ya maono yangu makubwa ya kuinua tasnia ya ubunifu Tanzania. Tunatamani kuona fashion haitambuliki tu kama sanaa ya uvaaji, bali kama sekta muhimu inaweza kuzalisha ajira, kukuza uchumi na kuitangaza Tanzania duniani kote. Ombi langu kwa serikali na pamoja na Mheshimiwa Rais wetu kuendelea kutoa nafasi zaidi kwa vijana katika sekta ya mitindo, kutuamini na kutupa nguvu kwenye kile tunachokifanya. Tasnia imejaliwa vipaji vikubwa sana kwenye sekta ya fashion na mimi ni shahidi wa hilo. Kupitia jukwaa hili tunaamini sio tu tunaipa thamani sekta ya mitindo, bali tunaendelea kuitangaza Tanzania kimataifa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa washirika wetu walioamua kuamini maono haya, kuungana nami katika safari hii. Hugo Domingo, napenda kutoa shukrani kubwa sana. Ilivyokuja hii idea, ukiongelea kufanya gala kubwa kama hili, unatakiwa uhakikishe kwenye kitu cha kwanza unatakiwa uhakikishe ni setup. Na mimi always naenda kwa the best. Yani ili unipate you have to be the best. Yani naweza nikaambiwa labda nataka nikatengeneze keki, lakini keki hii kuna huyu mtu anauza milioni 10, huyu anauza milioni 7, afu huyu anauza milioni 1. Same same design. I will ask kwa nini yule anauza milioni 10. So I will go kwa yule wa milioni 10. Kwa sababu always napendaga kitu chenye quality over quantity. So ilivyokuja idea nzima ya The Empress Extravaganza, nilibahatika kumuona Hugo Domingo, or I can say Bro Mario. Nilimfuata tukafanya naye kikao, lakini nilichofurahi kuwa aliibeba ajenda yangu kama yake. And this, as you can see hapa, we are just launching the event. Hii sio event, tuna event 10 kuelekea kwenye event ya kwanza. Yes guys. So tunamshukuru Hugo Domingo, bila kusahau EFM and Jesus Sound. Nilipomaliza kuongea na Hugo, mtu wa pili alikuwa ni Majizo. Nilimwomba kikao siku moja, akanigaia appointment kesho, nikampa the whole idea and alikuwa very excited na amenisupport 70%. Yes. So apigwe makofi Hugo and Majizo guys. Lakini bila kusahau FM Global Limited ambao wamekuwa ni event coordinators wetu waliosababisha hapa kikaa hivi hivi kikaa hivi, pia makofi kwao guys. Hawa ni watu waliona vision yangu kama kijana wa Tanzania mwenye ndoto kubwa na wakaamua kunipa nafasi ya kuifanya kwa iwe halisia. Pia heshima kubwa na waalika wadhamini kuona The Empress Extravaganza kama fursa kubwa ya kushirikiana nasi. Maono yetu ya baadaye ni kufanya kazi na makampuni makubwa ya fashion duniani kama Gucci, Prada, Louis Vuitton ili kutangaza Tanzania kimataifa na kufungua milango mipya ya biashara na ubunifu. Kipekee kabisa nishukuru timu yangu, familia, marafiki zangu, kila mmoja aliamini katika maono yangu tangu mwanzo. Uwepo wenu leo ni sehemu muhimu sana ya historia ya The Empress Extravaganza, kwa ili mshuhudie zawadi yangu ya mwaka huu. Hii zawadi ina worth 1 billion point 5. Yes, tunaongelea bilioni 1 na milioni 500. Yes. Yani ili ije ikamilike we need that, yani hiyo ndio budget yake kwa uchache, sijaongeza kwa sababu ina vitu vingi sana, ina kampeni za ndani na nje ya nchi, lakini pia ina kampeni ya ndani ya Tanzania na mikoa yote mikubwa ya Tanzania, lakini pia tunategemea kuwa na the main host wa Africa, which tutakuwa na Bonang Matheba as our main host tukisha confirm, lakini pia the event itakuwa iko decorated na Hugo Domingo. Yes guys, kwenye hii event kuna vitu vingi sana, yani ni vitu ambavyo hamjawahi, ni waahidi hamjawahi kuviona. Mimi I'm not learning for less. Kila ninachokideliver it has to be exclusive. So tupelekeni macho kwenye screen.
Tuone nini tumewaandalia. Asanteni, karibuni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.